Ujugu hapa. E bana, ili jina la Ujugu limetoka wapi? Ili jina la Ujugu bwana nililipata shule ya msingi wakati nasoma darasa la 3 kwenda darasa la 4. Nilikuwa napenda sana kwenda na karanga shule. Mzee wangu alikuwa ananunua karanga nyingi sana, alafu anaziweka ndani zile za maganda zile, anasubiria msimu ukigeuka anaanza kuziuza. Kwa hiyo alikuwa na bonge la store anajaza karanga ndani. Sasa mimi niko nachokonoa yale magunia yale, najaza kwenye begi, naenda nazo shule. Kwa hiyo saa nyingine hata daftari siweki hata moja, mimi najaza karanga tu. Nikifika shule nawagaia washikaji. Tunakaa sehemu tunakula karanga. Baadaye darasa lote chafu. Nani alikuja na karanga? Nasri ndo alikuja na karanga. Sasa kuna siku wakati tuko tunakula zetu karanga, kuna mwenzangu ambaye ni rafiki yangu akasema, hivi mnajua kwamba jina lingine la karanga ni Ujugu? Kwa hiyo watu walicheka sana. Mwisho wa siku sasa lile jina wakaanza kunitunga mimi, mzee wa Ujugu, mzee wa Ujugu. Sasa lile jina likawa baya, mimi nikawa silipendi. Unajua kitu kikiwa kibaya ndo kinazidi kukua. Yaani ukitungwa jina likiwa baya mtaani, ukawa unalichukia linazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo mimi nikawa nalichukia lile jina, nikawa naenda kuwasema kwa mwalimu. Ukaenda kuwasema kwa mwalimu, kuna mwalimu mmoja sasa hivi amefariki anaitwa Mwalimu Hanai Singida huko. Akawa anawagongesha vichwa. Yaani anakwambia wakifika wawili walete. Wakifika wawili walete. Kwa hiyo mimi wakifika wawili nawapeleka, anagongesha vichwa pa! Lakini hawakomi. Ikafika paka nyumbani. Mama Ujugu, Ujugu yupo, watu wananipitia twende shule. Baba Ujugu, Ujugu yupo, wananipitia twende shule. Mwisho wa siku jina likakomaa. Sengine mama akitaka kunituma ananiita Ujugu, au nimezingua pale nyumbani ananipea Ujugu wewe, kwa sababu anajua ile jina silipendi. Likawa linazidi kwenda, linazidi kwenda, linazidi kwenda. Mwisho wa siku jina limekuwa kubwa, sasa hivi lina ndevu na lina mvi na limekuwa blandi. Imebidi nilitumie kama blandi. Kwa hiyo kwa sasa majina yangu yale kamili niliopewa na wazazi hayanipatii chochote, wala hata niweke mjini. Ujugu ndo linaniweka mjini kwa sasa. Kwa hiyo limekwenda vizuri kama limetambikwa vile, mpaka sasa hivi niko nalo.
Wazo la kufanya biashara ya kuonyesha mpira lilikuja lini na ulianza lini na ulianzia wapi?
Ili wazo bwana lilikuja 2019. Kile kipindi ndo Samatta anatoka Genki anakwenda zake Aston Villa. Unajua bwana Samatta kwa sisi watu wa mtaani tunamfuatilia sana kijana wetu huyu ambaye ametoboa. Kwa hiyo kwa wachezaji wengi wa Kitanzania hapa Samatta ndo ametoboa, ndo namba moja wetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa namfuatilia sana Samatta na nilikuwa namkubali sana Samatta. Sio kwamba sasa hivi simkubali, namkubali mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kile kipindi anatoka Genki anakwenda Aston Villa, nadhani kila Mtanzania kwanza alifurahia na kila mmoja alikuwa anamfuatilia. Kwa hiyo katika watu ambao walikuwa wanamfuatilia sana Samatta, mimi mwenyewe mmoja wapo nikiwepo. Kwa hiyo biashara ya mpira ndio ilijia pale. Vile vitu ambavyo nilikuwa navifanya nikaamua kuviacha baada ya mimi jina kulipatia pale. Nilienda kwenye page zile za Aston Villa nikaa na comment, page za Samatta na comment, page ya Grealish na comment. Kwa hiyo kuna kiki katokea pale ya Ujugu baada ya kucomment kwenye page ya Grealish. Tulikuwa tunaona bwana Samatta anacheza mpira hapewi pasi, wakati sisi tunamjua ni mzee wa kutupia yule Samagolo, muda wote anafunga. Kwa hiyo tukaona mbona kama hapewi pasi ili afanye mambo yake yale aziji kichwani, wanapewa wengine tu. Kwa hiyo mimi nikaenda kwenye page ya Grealish pale, lakini nilienda baada ya Samatta kuwa ametuonya sisi, bwana msiende kule, maneno yakiwa mengi mnaniharibia na mimi huku. Kwa sababu Watanzania wengi walikuwa wanaenda kwenye zile page wanaulizia vitu vingi sana. Kwa hiyo na mimi nikawa nimeenda kwenye page ya Grealish nikamwambia bwana kapteni wetu amekuonya na sisi tunakuonya, mpe pasi. Kwa hiyo ile ilienda mjini. Baada ya kwenda mjini ikawa imenisukuma na mimi kufanya biashara ya mpira, kwa sababu nilikuwa na ndoto sana ya kufungua banda la mpira nikiwa mtaani kwangu. Bana, siku moja mimi tafanya hii biashara. Kwa hiyo nilipoona jina limeenda kwenye michezo na limeenda kwenye ndoto ambayo nilikuwa natamani kuifanya, nikaona hapa hapa huu ndo mguu wa kutokea. Nikaanza process za kufungua banda la mpira mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, banda la mpira limeweza kuendelea.
Kwa mechi moja ya kawaida kabisa ya ligi kuu ya Tanzania bara, unaingiza watu wangapi kwenye banda lako?
Banda langu kwa sasa linachukua watu 250.
Na wanajaa full?
Hapo wanajaa full, yani mpaka wamesimama.
Kiingilio ni shilingi ngapi?
Kiingilio kwa mechi ya kawaida, mfano Yanga anapiga na Namungo, Simba anapiga na Coast, shilingi 500. Lakini kama hii tunayokwenda kuicheki ya Simba na Yanga, kiingilio ni shilingi 1000 tu ya Kitanzania.
Mtu akija kwenye banda lako anaangalia tu mpira au anaweza kunywa soda na vitu vingine?
Ya, kuna huduma ya vinywaji pia ipo, tuna friji yetu iko pale. Kama unavyojua mimi na Alikiba tuko Asasi pale. Kwa hiyo tuna friji yetu ya Asasi iko pale.
Sawa, tunakwenda kwenye mchezo mkubwa wa dabi. Tupe maoni yako kama shabiki kwenye mchezo huu unaofuata kati ya Simba na Yanga. Unaweza ukatumia majina ya utani ya timu hizi mbili.
Kuna mwananchi na wenye nchi. Hii game bwana ina mambo mengi sana. Hii game ina mambo mengi sana. Kama unavyojua Yanga amempa mechi wazee wake. Yaani Yanga anajiamini kabisa yuko vizuri kuliko Simba, lakini ameamua kuipeleka hii mechi kwa wazee. Ndio unajua kwamba hii mechi ni kubwa sana. Mechi za dabi bwana huwa hazitabiriki kirahisi. Inawezekana kabisa Simba anaonekana yuko zofu hali, lakini mechi za dabi huwa hazitabiriki. Ukiangalia kwa maneno ya kishabiki na kwa maneno ya juu juu, unaweza ukasema bwana Simba sipeleke timu uwanjani. Lakini bwana mechi za dabi huwa hazitabiriki. Na dabi nyingi tunaziona zina matokeo tofauti. Al Ahly tunamuona yuko vizuri, lakini juzi amepokea kipigo kwa Zamalek. Tunaona Celtic wako vizuri, lakini ameshindwa kumfunga Rangers. Kwa hiyo wameenda 3-3. Kwa hiyo mechi za dabi huwa hazitabiriki kabisa. Hata mechi hii pia inaweza isitabirike, lakini Simba akijaa kwenye mfumo anachukua zingine. Akijaa kwenye mfumo anachukua zingine. Lakini kama watataka kuwaaminisha washabiki wao hii mechi ndio ile kombe lao, basi wanaweza wakapata matokeo na hili ndio likawa kombe lao la msimu, kwa sababu wameshatolewa sehemu zote, imebakia kutolewa posa tu. Neno lolote la mwisho bwana, njoo bandani ukiwa hauna matokeo yako. Matokeo yako utayakuta baada ya mimi kunipa hela.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.